Naam, kwa usalama na nguvu kubwa kabisa ya KFA Security tunakutana tena mwanamichezo mwenzangu tukiendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo yanayozidi kusalia katika anga la kimichezo. Karibu sana tuzungumze na Geofrey Mwamnyanyi. Huyu ni mdau na mchambuzi wa masuala ya kisoka. Tunaenda hapa kuyagusia mawili matatu. Kubwa zaidi sasa hivi ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunafahamu Simba wapo kule nchini Morocco kusubiria mchezo wao Casablanca ya kule nchini Morocco, lakini pia Young Africa wao wapo kule Ghana kwa ajili ya kuindana vikali dhidi ya Medeama. Ni moja ya timu nzito zaidi kutokea kule nchini Ghana. Namna gani ambavyo tunaziangazia timu hizi mbili kutokea hapa nyumbani Tanzania, tuna yapi ya kuyazungumzia? Karibu tumsikilize Geofrey Mwamnyanyi katika mambo mawili matatu tutaenda kuyazungumzia hapa. Geoffrey, habari yako?
Njema, habari.
Salama, za siku nyingi.
Mungu mwema, tulalamiki.
Ulalamiki kila siku?
Ndio.
Sawa Geoffrey, matumaini yangu mambo ni mengi ya kimichezo, lakini tunazidi kuyazungumzia hivyo hivyo. Tafsiri na namna ambavyo michuano ya Ligi ya Mabingwa ilipofikia mpaka sasa, una yapi ya kuyazungumza?
Ligi ya Mabingwa Afrika kwenye hatua ya group stage ni hatua ya kuthibitisha ubora. Kama timu yako si bora sana itaanza kuletea mashaka wewe mwenyewe. Kama timu yako ni bora sana utaiona timu yako ikiwa inakufurahisha wewe mwenyewe. Lakini mara nyingine ni timing ya namna ya kuweza kuwa na uzoefu wa kutumia vizuri viwanja vya nyumbani na ugenini. Lakini katika hatua hii pia inazungumza quality ya wachezaji kwa maana ya ubora wao na madaraja yao. Unaweza kuwa na wachezaji bora wasio kwenye madaraja ya kucheza kwenye ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Lakini vile vile inazungumza ubora wa walimu kwa maana ya technical benches pamoja na timu kwa ujumla wanavyo operate. Viongozi, wanachama na vitu vingi vyote vinazungumza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hiyo ndio picha iliyopo na makundi yanatofautiana. Kuna mengine yanaonyesha dalili ya moja kwa moja, mengine yanakuambia subiri kidogo.
Mambo yamekuwa si shwari. Wanasema sasa hivi ni pindu pindua.
Yani uliyemdhania haji, usiyemhitaji anakuja. Ndio safari iko namna hiyo.
Mchakato umekuwa mkali zaidi katika kundi B ambalo tunamuona mnyama Simba kutoka hapa nyumbani Tanzania yupo akikutana dhidi ya Wydad, Jwaneng Galaxy pamoja na ASEC Mimosas. Namna ambavyo tafsiri na ukubwa ama ugumu wa kundi lile una tafsiri moja kwa moja nafasi ya Simba. Unawaangaziaje katika kundi lao na namna ambavyo wanaweza qualify kufuzu hatua ya robo finali?
Bado kundi la Simba ni gumu kwa sababu nafasi ya tatu Simba pale juu anaongoza ASEC Mimosas. Unamwangalia kwa mfano wakati kundi limetolewa tu ulikuwa unaanza kuwapanga pengine Wydad, alafu unaleta Simba na ASEC hapo katikati, alafu Jwaneng unamweka huku chini. Lakini michezo ilipoanza tu Jwaneng akaenda kumkunguta Wydad nyumbani kwake. Picha ya moja kwa moja ilikuwa ni kwamba pengine Simba kwa sababu ashawahi kumfunga Jwaneng nyumbani kwake, pengine Simba angeenda kupata matokeo ushindi kwa Jwaneng, lakini ameshindwa kupata alama tatu pale, kapata alama moja. ASEC Mimosas ambaye amekuja hapa, Simba alifikiri angepata alama tatu kwake, Simba amepata alama moja. Kwa hiyo faida imekwenda kwa ASEC Mimosas kwenye ligi ya mabingwa jinsi inavyochezwa. Kwa hiyo bado kundi haliongei waziwazi moja kwa moja, lakini mimi ukiniuliza kwa performance ya timu zote ilivyocheza, bado naona ASEC wana nafasi ya kufanya vizuri, na waona bado Wydad wana hiyo nafasi.
Fuzu.
Kwangu mimi nikiangalia Wydad pamoja na kuwa wameshafungwa,
Licha kuanza vibaya.
wameanza vibaya, wamepoteza dhidi ya Jwaneng, wamepoteza pia dhidi ya ASEC Mimosas, lakini bado ni timu ambayo inakuonyesha ile spirit kwamba inaweza ikapigana. Yaani unaowaona hao Wydad waliofungwa na Jwaneng nyumbani kwao wanaweza wakaenda wakamfunga pia Jwaneng nyumbani kwake. Lakini kwa maana ya performance ilivyo mpaka saizi mwenye uhakika asilimia kubwa ni ASEC Mimosas peke yake. Lakini Simba, Wydad, Jwaneng hapa yeyote kati ya hao watatu anafanyaje? Anakwenda. Ingawa mwanzoni kundi lilikuwa linaonekana linaweza likaanza na Wydad alafu wengine wakagombania nafasi. Ila kwa jinsi ambavyo timu zimecheza, performance na ubora wa kucheza kitimu, mimi nawaona ASEC wakiwa wana qualify alafu wengine wanapambania hiyo nafasi hapo chini.
Nafasi zinapambaniwa kwa ugumu zaidi. Tarehe 9 ya mwezi wa 12 tunaenda kushuhudia mchezo mwingine, Wydad akimkaribisha mgeni wake katika uwanja wa nyumbani Simba Sports. Namna gani ambavyo unauangalia huu mchezo ukija na tafsiri ya kuwa tough game sana kutokana na mwanzo wa Wydad pamoja na Simba Sports?
Isivyo bahati ni kwamba ligi ya mabingwa inachezwa kwa kadiri ya mchezo unavyochezwa. Na ukiangalia hata walimu tactical unaona wanabadilika kwa kadiri ya timu ambavyo wanacheza nayo. Simba walicheza na Wydad wakati wa robo finali ya msimu uliomalizika ule mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Wydad akapata shida kumuondoa Simba kule nyumbani kwake. Wydad alikuja hapa akapoteana kwa Simba hapa Dar es Salaam. Ukiangalia anachokipitia Wydad na Simba anakipitia hicho hicho. Yaani anachokipitia Wydad, Wydad kapoteza ule uhatari wake sana, kabakia na ubora wake, ila kapoteza uhatari. Unaweza ukawa una wachezaji bora, una technical bench bora, una historically wewe unajulikana kuwa ni timu bora, lakini kwa wakati huo fomu yako kitimu inaonekana inatetereka. Ndio Wydad wanakipitia hiko kitu. Utaona wanavyohangaika, sio wale Wydad ambao wanaweza kulazimisha kwa dakika 90, yani ile utatoa utoi utatoa utoi mpaka uweze kutoa, hapana. Wydad kuna wakati unaona sasa wanakwenda wanafika tu unaona kama wamefika kwenye climax wanaanza kushuka chini.
Kushuka chini.
Simba walikuwa wako kwenye hiyo hali na wenyewe kwenye transition ya fomu yao. Yaani wana wachezaji wakubwa ambao hawako kwenye form bora. Wachezaji mmoja mmoja unaweza kuwa spot kwamba hawa wachezaji wako kwenye form bora. Mfano kama kina Shemalon Fondo, unamzungumza kama kina Ngoma, unaona kabisa kwenye form bora. Kina Kibu Dennis wako kwenye form bora. Lakini wengine wanaobakia unaona na Mohamed Hussein angalau anaonyesha hiyo kitu. Wengine wanaobakia unaona kama vile wana struggle sana. Sasa tuliona mabadiliko chini ya Benchikha kwenye mchezo wa kwanza, namna gani ambavyo aliweza kutumia nishati ya kimahangaiko, yani timu inapambana ku regain ile nishati yake ili itengeneze fomu yake kuweza kucheza na Jwaneng Galaxy, na ikawasaidia kupata hiyo alama moja, ingawa walikuwa na nafasi ya kushinda pia kwenye ule mchezo kwa sababu ya nafasi ambazo walitengeneza. So kama watakuwa wametengeneza mwendelezo wa ubora wa utimamu wa mwili, nafikiri wanaweza kawa wakawapa Wydad mchezo mgumu. Lakini kwa Wydad wenyewe wana mambo mawili yanawakabili. La kwanza ni pressure, kwa sababu mpaka saa hizi wamejikuta wameshindwa kupata matokeo yote ya ushindi. Wamefungwa na Jwaneng Galaxy, lakini pia wamepata changamoto kuweza kukaa kwenye kundi kule juu.
Jwaneng
Tafsiri yake ni kwamba Wydad anautafuta angalau ushindi wake wa kwanza kwenye hatua ya group stage. Hiyo peke yake inawapeleka Wydad kwenda kucheza kwa pressure kubwa. Kama Simba watafanikiwa ku contain hiyo pressure, ku absorb hiyo pressure walau kwa nusu saa ya kwanza, nafikiri Wydad wataongeza pressure zaidi. Yaani watakuwa kwenye hali ya kuwa na pressure kubwa zaidi. Na mchezaji, timu inapokuwa kwenye pressure kubwa zaidi, accuracy inafanyaje?
Inapungua.
Inapungua, ule usahihi unapungua. So ni advantage kwa Simba kama watafanikiwa kuweza kuamudu Wydad kwenye dakika 30 za mwanzoni. Lakini kama Wydad watafanikiwa kupata goli dakika za mwanzoni mapema sana, inaweza kawafanya Simba sasa wajikute wanafunguka, watafute angalau alama moja, kwa sababu michezo hii ya raundi ambayo inafuata ni michezo kama vile ya turning points kwa baadhi ya timu. Simba ni mojawapo, Wydad ni mojawapo, Jwaneng pia akicheza atakuwa ni mojawapo. Wakati ASEC yeye anaangalia kama mwendelezo wa kile ambacho ameshaanza kukifanya. Yaani Simba akipoteza mchezo dhidi ya Wydad, nafasi yake ya kufuzu inazidi kuwa finyu. Wakati Wydad akishinda huo mchezo, atakuwa anafufua matumaini ya kuona kama inawezekana kuweza kufuzu. Akitoka sare, anapunguza pia hayo matumaini. Kwa hiyo ni mchezo ambao uko very technical, lakini unahitaji zaidi akili kuliko kuwa na pressure kwenye matumizi ya kiuchezaji.
Mchezo mmoja tu ambao mpaka sasa upo mikononi mwa mwalimu Abdelhak Benchikha, tumemwona dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kasi ya kikosi, mabadiliko ya kikosi umeyaonaje tukiangazia mpinzani wao huyo ambao wanaenda kukutana nao akiwa na pressure kubwa zaidi ya kutamani matokeo?
Mpira sio asali, yani unaichukua tu kwenye kijiko ukiweka inakuwa tamu, hamna, haviendi namna hiyo.
Ndio.
Mpira una muda wake wa kuweza kuachilia vitu vya kiufundi vifanye kazi. Kwanza ambacho mimi nimewapongeza Simba ni namna gani ambavyo wamepata walimu ambao wanafanya vitu vitatu kwa pamoja, kwa sababu ya hali ya timu yao ilivyokuwa. Simba walikuwa hawana work rate, maana yake tafsiri yake ni kwamba wachezaji walikuwa hawana upepo. Stamina, ile endurance unakuwa unaiona kabisa walikuwa wanapata challenge. Na mpira wa mchezo wa miguu hasa kwa timu kubwa kama Simba unakulazimisha wewe ukimbie. Yaani timu kama Simba inahitaji kupata matokeo ya ushindi kila wakati kwa sababu ya ukubwa wake. Na kama upate matokeo maana yake unatengeneza pressure. Sasa ukiona hauchezi vizuri kwenye namna ambavyo unatamani ucheze, maana kuna vitu vimepungua.
Either tactically or technically au kwa maana ya psychologically. Sasa unakuwa unaona wachezaji wa Simba akili zilikuwa zinataka kufanya vitu, miili haitaki, na wanajikuta ufundi wao unaharibika kwenye hilo eneo. Sasa ilikuwa inahitaji mtu au technical bench ambayo itaenda mambo matatu kwa pamoja. Moja, wafanye insertion ya fitness, waingize fitness kwa wachezaji bila kuharibu flexibility yao. Yaani unawatengenezea uwezo wa wachezaji kuwa fit, lakini hauharibu unyumbulifu wao. Kwa sababu moja kati ya shida ni kwamba, changamoto ni kwamba ukifanya sana mazoezi ya stamina au ukatengeneza mazoezi ya kutengeneza work rate kubwa, itakulazimisha ujihusishe zaidi na mazoezi ya fiziki, alafu baadaye ndio uanze kufungua mwili kwenye mazoezi ya tactical, kwa maana ya kuingiza kucheza kwenye mbinu. Sasa wanachokifanya wanaingiza kidogo kidogo. Yaani tunakwenda pamoja, tunacheza, tunafanya mazoezi ya technical, tunafanya mazoezi ya physical na tunafanya mazoezi ya tactical kwa pamoja wanakwenda. Na ndicho ambacho nimekiona kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Though bado sio rahisi sana kumsema Benchikha kwamba kafanya kitu fulani kikubwa sana. Hapana, ni mapema sana. Yaani mpira unahitaji muda ili kuona mwalimu ana insert kitu gani, kwa sababu wachezaji ni wapya kwake na yeye mwenyewe ni mwalimu mpya kwa Simba, na hata zoezi lenyewe tu la wachezaji kupokea vitu na kubadilisha baadhi ya condition ambazo zilikuwa zinawasumbua Simba sio jambo la kuamka na kulala na kuamka ukute vitu vimekaa tayari. Unachoweza kutengeneza ukaanza kujenga spirit ya kwamba wanaweza wakapambana na kiwango kile kile kidogo ambacho umeshawajengea au umewekea kwa wakati huo. Mshambuliaji anapimwa kwenye namna ambavyo anaweka mipira kambani, kwa maana anaofunga magoli. Assist, viungo wanaotengeneza nafasi wanaweza kutoka kwenye eneo lote lile. Anaweza akawa sio kiungo akawa ni beki, lakini akatengeneza assist. Tunamwangalia mshambuliaji kwenye principle tatu. Namna gani ambavyo anaweza kutengeneza nafasi, akasupport nafasi na akamalizia nafasi kuwa goli. Hivyo vitu vitatu ndio vinampima mshambuliaji. Kwa hiyo kama ameweza kutengeneza nafasi, akaassist nafasi, lakini akashindwa kukamilisha hiyo nafasi, kugeuza nafasi kuwa goli, maana kuna sehemu kuna kitu kinafanyaje? Kinapungua. Na nafikiri Simba watu wengi wanamwangalia zaidi Jean Baleke, lakini hawakuangalia pia Jwaneng Galaxy alikuwa anachezaje. Jean Baleke amekuwa na hii challenge tangu akiwa kwenye hatua za mwanzoni, kwenye hatua za awali kabla ya kufika kwenye hatua group stage. Unakumbuka mechi dhidi ya Power Dynamos. Alishindwa kufunga magoli kule Zambia. Walipokuja hapa Dar es Salaam, ulikuwa ambavyo safu inapambana, lakini bado anakuonyesha kuwa ana njaa ya kutaka kufanya kitu. Tafsiri yake ni kwamba eneo la kumtengeneza Jean Baleke ni eneo la kichwani, sio eneo la mwilini. Attempts anazozifanya zinaonyesha njaa ya kutaka kufanya kitu, lakini accuracy inatokana na huku kichwani umesettle kwa kiwango gani. So hiyo hali ya kucheza, namna ambavyo anacheza imechangiwa na mambo mawili. Moja yeye mwenyewe, lakini pia mfumo wa timu ulikuwa unafikiri hauko, yani timu haikuwa kwenye ile fomu yake ambayo kila mtu anatamani kuwa nayo ili kuweza kumfanya nayo comfortable kufunga hayo magoli. Lakini kwa nafasi zilizotengenezwa, kama angekuwa yuko sawa sawa psychologically, basi ujue hata technically pamoja na tactically timu ingeoperate na angefunga magoli. Na sasa kwenye michezo hii ya ligi ya mabingwa inakutaka wewe uweze kutumia nafasi chache ambazo unafanyaje, unazipata. Ukifanikiwa hivyo, maana hata ukishinda goli mbili goli moja, tayari kinachohesabika ni alama tatu. Mahesabu ya magoli yanakuja baadaye. So kwa Simba kwa hilo wamekuwa kwenda ukame, kwa sababu hata ukichukua takwimu zao sasa hivi tangu wameanza kwenye hatua ya mwanzoni kabisa mpaka hivi ninavyozungumza, nikikuuliza ni mchezo upi ambao Simba ameshinda, unautaja upi?
Wana michezo 6 yote wamesare.
Umenielewa eh? Alikwenda Zambia sare ya magoli 2-2, sio? Wamekuja hapa Dar es Salaam na Power Dynamos goli 1-1, si ndio? Baadaye wacheza na nani?
Wamecheza na dhidi ya ASEC wamesare, wamecheza dhidi ya Ahly wamesare.
Na Ahly. Na hiyo unazungumzia Ahly wacheza kabla ya hii ya juzi. Umenielewa eh? Sare ya goli moja, amini kwa magoli 2-2 hapa, wakaenda Misri magoli goli 1-1, lakini wamekuja kucheza na ASEC Mimosas goli 1-1. Kwa hiyo wameenda Jwaneng kule wameshindwa kufunga goli. Tafsiri yake ni kwamba katika michezo karibia hiyo sita ambayo unaizungumza, Simba hawajafunga magoli ya kutosha yanaweza kuwazidi wapinzani ili waibuke na nini? Na ushindi. So ukianzia hapo, si kwamba hawafungi, wanafunga ila wenyewe wameruhusu magoli. Mchezo pekee ambao Simba hawajafunga goli ni mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Hii mingine yote wamefunga na wenyewe wameruhusu kufungwa. Kwa hiyo kuisema moja kwa moja safu ya ushambuliaji kwamba ni butu, itakuuliza mbona tulifunga magoli huku nyuma. Lakini je, swali ni kuja ni magoli ambayo yalisaidia kupata alama tatu? Kwa sababu kwenye hatua hii swala ni alama. Swala sio kwamba umetoka sare utavuka, hakuna sehemu ya kuvuka. Utavuka baada ya majumuisho ya alama wakati grupu limeweza kukamilika.
Ndio.
Medeama dhidi ya Young Africa ni mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuwazungumzie Yanga ikiwa tayari wameshakamilisha michezo yao miwili mkononi, wa nyumbani mmoja na wa ugenini mmoja. Namna gani ambavyo unawaangazia wakiingia na ratiba nyingine zaidi ya kuvuna alama 6 kutoka kwa Medeama?
Medeama unajua na Yanga sio mara ya kwanza wanakutana. Washakutana nafikiri kama kumbukumbu zangu ziko sahihi mwaka 2016. Mchezo hapa Dar es Salaam ilikuwa ni goli 1-1. Mchezo wa Ghana Medeama alishinda goli 3-1. Nakumbuka goli la Simon Msuva la penalty. Hapa alifungwa na Donald Ngoma. Hiyo Yanga ilikuwa ni akina Deo Munishi. Kina Kelvin Yondani walikuwa ndani humo ndani, kina Juma Abdul Mnyamani wote walikuwa ndani. Kina Obrey Chirwa walikuwepo wanacheza kwenye kosi hicho. Ukiwachukua Medeama ni kama watu hawaoni kwenye picha ya uhatari wao, kwa sababu katika kundi wanamwangalia zaidi Ahly, Belouizdad ambaye amekuwa anaingia mara nyingi, alafu wamemfuata Yanga pamoja na nani. Na Yanga anatazama kwa sababu ya kucheza fainali ya shirikisho msimu uliomalizika. Lakini pia current performance ya Young Africans imeonekana kuwa ni ya kutishia timu nyingi. Lakini ukija kuangalia kwenye ile total impact ya performance ya wachezaji wa ndani wa Yanga ndio inayonipa mimi maswali ya kujiuliza kama wanaweza kumudu vipi kile ambacho Medeama wanakifanya. Medeama wamecheza dhidi ya CR Belouizdad, wamemfunga Belouizdad pale magoli 2-1.
Yes. Yes.
Lakini wameenda walifungwa na Ahly magoli 3. Lakini angalia mpango wao mwalimu Evans Adonei anavyocheza, anabadilika kwa kadiri ambavyo timu pinzani inafanyaje, inakuja. Walipocheza na Ahly walicheza na 3-1-4-2. Walipocheza na Belouizdad wakacheza na 4-3-3, wakamachi mfumo na Belouizdad ili kuwafanya Belouizdad wakose option B, wakafanikiwa wakawafunga. Walipocheza na Ahly walikuwa wamecheza vizuri dakika 30 za kwanza. Kipindi cha pili wakazidiwa wakafungwa wakiwa nyumbani kwa Ahly. Sasa unaweza ukaelewa uhatari wa Belouizdad ulishindwa kufanya kazi mbele ya Medeama nyumbani kwake. Kwa hiyo Yanga wanapokwenda kuna mambo mawili yana mosi, tangu timu zimecheza tarehe 1 Medeama hajacheza mchezo mwingine wote. Kwa mfano kwenye kundi la Simba leo Wydad anacheza mchezo wa ligi kuu Botola.
Ndio.
Lakini Medeama hajacheza, anamsubiria Yanga kucheza hii siku ya Ijumaa.
Maana maandalizi makubwa zaidi.
Yanga wametoka kucheza kwenye mchezo wenye intensity ya hali ya juu sana dhidi ya Ahly, lakini bado wamesafiri kilomita nyingi kuwafuata Ghana. Tafsiri yake walimu wa Yanga kwenye eneo la fitness wanapaswa kutengeneza conditions za wachezaji wao kimiili zirudi katika utimamu wa mkubwa ili kuweza kuwazuia Medeama. Medeama hawakuonyesha kama wana uhatari katika namna ya jina lao, lakini wakiwa kwenye njani tactically unaona jinsi ambavyo ni hatari. Alikosekana yule Jonathan mshambuliaji wao ambaye alipewa adhabu kadi tatu za njano, alikosa mchezo dhidi ya Belouizdad, anarudi mmoja kati ya wachezaji hatari sana ambaye anacheza kwenye eneo la ushambuliaji. Ukiwatazama Medeama wao hawana tofauti sana ile Yanga ilikuwa inachezea kwenye inapitia pembeni kwenye mawinga kabla ya kuja Nabi na kuibadilisha Yanga ambayo inaonekana inacheza mpira kwenye maeneo yote. Kwa hiyo si timu ambayo inakuonyesha picha ya nje kuwa ni hatari, lakini timu ambayo nyumbani kwake ikiwepo inakuthibitishia kwamba inaweza kafanya jambo lolote. Kwa hiyo mimi nawaona Yanga kama watachanga karata zao vizuri, kwa maana ya kwenye utimamu wa mwili. Yaani kilio changu ipo kwenye hapo kwenye utimamu wa mwili. Na kama Yanga watakuwa na energy ya kutosha ya kuzuia Medeama, kwa sababu Medeama nao wana energy vile vile kama ambavyo Yanga walivyo, na hasa kwenye eneo la kiungo. Nafikiri Yanga wanaweza wakajikuta wanaweza kuumudu huo mchezo. Lakini kama wataathiriwa na haya ambayo ninakwambia, kwa maana ya intensity waliocheza na Ahly, kusafiri alafu wanakutana na Medeama ambao wanawasubiri muda wote, inaweza kuwa ni challenge. Ingekuwa kwa mfano siku zimezidi 12 kwenda juu, ungesema Medeama wanaingia kwenye changamoto. Lakini ni siku almost kama 9 tu 8. Kwa hiyo Medeama wao miili yao itakuwa imeregain zaidi kuliko Young Africans ambao wametembea. Inaweza isikuonyesha hiyo hali kwenye kipindi cha kwanza, ukaanza kuona hiyo hali kwenye kipindi cha pili wakati mchezo unaendelea. So ni mchezo ambao uko very trick, lakini Yanga wanapaswa kwa namna yoyote ile waweze kupata matokeo ya ushindi, kwa sababu wao kwenye kundi lao ndio wanashika nafasi ya mwisho, na hata ukiangalia kwenye aggregate wao ndio wamefungwa magoli mengi, wanadaiwa magoli 3. Tafsiri yake ni kwamba mpaka sasa hivi hawajathibitisha ubora wao kwenye kucheza, kwa maana unajua kuna mambo mawili, kuna timu kuwa bora kuchezaji alafu kuna timu kuwa hatari. Yaani Yanga ukiangalia chemistry yao imeiva kweli kweli, Lakini unapokuja kwenye ligi ya mabingwa hasa kwenye hatua hii inakuthibitishia kwamba kuna vitu ambavyo vinakosekana, plani hasa za mwalimu kujua kutofautisha kucheza kwenye nguvu ya kucheza kwenye ligi na nguvu ya kucheza kwenye hatua ya ligi ya mabingwa. Unapocheza kwenye ligi kuu, timu unazocheza nazo unaweza ukazionea kwenye performance ya aina yote ambayo unajisikia kwa sababu ya ubora wa wachezaji pamoja na timu yako inavyocheza. Lakini ukishafika kwenye ligi ya mabingwa unakutana na wakubwa wenzio, unahitaji kubadilisha mipango ya namna ya kucheza. Gamondi mmoja kati ya walimu ambao mimi nikimtazama na kuambia tena na tena, si mwalimu ambaye anabadilika sana kimbinu. Yaani ni mwalimu ambaye unaelewa kabisa na eneo lake la msingi, eneo la katikati, ama amekubadilishia mpango atapita ya Okwasi pembeni, ukimzuia kwenye hilo eneo anasubiria kitu cha ziada kitolewe na wachezaji wake. Kama mwalimu atabadilika, labda anaweza akawa surprise medium, lakini akibakia vile vile Yanga anaweza kuwa na mchezo mgumu sana kule Ghana.
Tumeona mabadiliko ya mfumo ambao ameutumia mechi yake ya mwisho dhidi ya Al Ahly 4-2-3-1, ni namna ambavyo imekuja kuleta hali tata kabisa kwa upande wa Young Africa na kuleta tafsiri nyingine kwa upande wa wachezaji. Namna gani ambavyo unaangalia mfumo wa mwalimu pindi anapoenda kukutana mchezo wake tena wa pili katika uwanja wa ugenini?
Mfumo sio shida. Watu wengi wanajikitaga sana kwenye issue ya mfumo. Mfumo ni mpangilio tu wachezaji ambao wanajipanga kwenye uwanja. Majukumu yanatekelezwa na shape ya wachezaji kwenye huo mfumo. Yaani okay, tumecheza kwenye 4-2-3-1. Tukiwa tunazuia na watu wangapi? Tukiwa kwenye transition tunatembeaje? Tukiwa tunaendelea kwenye eneo la ushambuliaji tunakuwa na idadi kubwa kiasi gani? Numerical advantage tunawazidi wenzetu kwenye eneo gani? Kama tukazidi kwenye hilo eneo tuna ufanisi kiasi gani kutimiza lengo la msingi wa awali kuanzia kwenye build up kuja kwenye progressive kwenda kwenye penetration mpaka kwenye finishing. Tunachezaje kukamilisha huo mpango? Yanga ukiwaangalia wanacheza vizuri kuanzia hapa chini mpaka kwenye eneo la kiungo. Lakini ukifika kwenye eneo la finishing kwenye ligi ya mabingwa unaona wanavyo struggle sababu hawana baadhi ya watu ambao wanaweza kawa ni killers kwenye lile eneo wanaofanana na ukubwa wa ligi ya mabingwa. Yaani leo unampongeza mchezaji kama Clement Mzize kwa sababu pamoja na udogo wake lakini bado anakuonyesha ana kitu. Lakini Clement sio daraja la watu kama kina Sambu au unazungumza wachezaji kama kina Kaharaba, na wachezaji ambao wameshacheza hii ligi wanaelewa vitu vingi sana. Unaona kwa mfano anavyocheza, alivyokuwa anacheza Joyce Lomalisa. Very comfortable, yani unamuona kabisa huyu mchezaji ana uzoefu wa kutosha, ana exposure ya namna ya kucheza. Unamwangalia mchezaji kama Pacome Zouzoua. Yaani timu wakati inahangaika yeye anakuthibitishia kwamba yeye ni mchezaji wa daraja lipi. Sasa walihitaji kupata wachezaji wa namna hiyo ambao wako kwenye eneo la ushambuliaji. Sio wachezaji ambao wanacheza kwa spirit, wachezaji ambao wanacheza kwa spirit na maarifa kwa wakati mmoja. So Yanga wana lack iko kitu. Yaani wanaanza vizuri chini, wakifika kwenye eneo la kiungo wanacheza vizuri, ila kwenye eneo la finishing inawasumbua. Ndio maana hata goli dhidi ya Ahly ilimlazimu Pacome atoke chini, atengeneze nafasi kwenye upande wake wa kushoto, aache ule mpira mara moja, ashambulie nafasi kwenye box kwa maana eneo la 14, aweke ule mpira ndio aweze kufanyaje? Kuscore. Alivyofunga ile goli, speed reaction, positioning yake, body balance aliyoitengeneza ila kuthibitishia ni mchezaji mkubwa kiasi gani. Kwa mchezaji mwingine alikuwa anahitaji kudribble tena ule mpira ili aweze kusogea. Wakati walinzi wakati wa Ahly walikuwa wametegemea kumziba kwenye ile njia. Ukisogeza mpira unachukua wewe unafanyaje? Unapita patupu. Lakini wakati wanamuiba hivyo naye akawaiba kwamba hawa wanasubiria ni dribble mpira. Wakati unasubiria kudribble mpira na ufreak ule mpira, sio golikipa, sio walinzi ambao wanatarajia kama atafunga goli namna hiyo. Tafsiri yake ni daraja la mchezaji ambao umekuwa naye. Sasa hiyo kazi ameifanya yeye wakati ilitakiwa kufanywa pengine na washambuliaji kwenye ile eneo. Si rahisi sana. Unapocheza kwenye ligi ya mabingwa, timu ambazo zimetimia kwenye kila eneo, mchezaji huyu akakopa kila kitu kwenye kila wakati. Kuna wakati kwa mfano leo mchezo wa Ahly umeshawapa Medeama picha kwamba okay, Pacome amekuwa bora kwenye mchezo dhidi ya Belouizdad, amekuwa bora kwenye mchezo dhidi ya Ahly. Tafsiri yake unaweza kama unatengenezea pia mpango wa kuweza kumzuia Pacome. Kama wamewazuia kwenye kiungo, wamemzuia na Pacome, wanampa ulinzi maalum. Wachezaji wengine wanaweza kufanya kitu gani? Sasa ufanyaji wa kitu gani kingine inategemea daraja la mchezaji. Ukiweza kupigana kwa spirit lakini daraja lako halijafikia kule, unaweza kujikuta baada ya dakika 20 umeshachoka na huwezi kufanya kitu kingine tena.
Shukrani sana Mwamnyanyi.
Karibu sana.
Naam, sisi tunamaliza hivyo, tulikuwa tukiyazungumza hapa mawili matatu kubwa zaidi kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumeangazia Simba, tumeangazia Young Africa. Tunafahamu wote hawa wana michezo yao ya kimataifa. Simba yupo kule nchini Morocco dhidi ya Wydad Casablanca, lakini Young Africa wao wapo kule Ghana kwa ajili ya kuindana vikali dhidi ya Medeama Football Club. Namna gani ambavyo tumeangazia, namna gani ambavyo maandalizi yao yanatupa tafsiri ya vile watavyoenda kuleta upinzani kwa wapinzani wao hao. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _Kaina TZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nyuma kamera ulikuwa na Will V Trend, utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine.